Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV, karibu sana katika kutazama kipindi pendwa kabisa, kipindi cha ujasiriamali. Siku hii ya leo tupo maeneo ya Ilala ambapo tumekuja kuongea na ndugu yetu, atatuelezea mambo mengi kuhusiana na kazi yake hii ya ushonaji. Mambo ni mengi na vile vile tunataka tujue tu alianzia wapi, kilimsukuma nini mpaka akaamua kuja kuwa fundi na mpaka sasa ana wateja kadha wa kadha. Ungana nami Nasra Pembe kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Habari yako fundi?
Ndo mzuri.
Mambo vipi?
Mambo mazuri, mambo mazuri kabisa.
Mambo mazuri. Tunataka mtazamaji apate mafunzo kutoka kwako. Tunataka kujua kwanza historia yako kwa ufupi. Wewe ni mzao wa wapi? Uliingia Dar es Salaam mwaka gani, au labda umezaliwa hapa? Lakini pia tunataka kujua nguo hii, biashara yako au hii kazi yako ulianza mwaka gani? Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Paulo Mkohe, ni mzaliwa wa wilaya ya Masasi katika mkoa wa Mtwara. Baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi, nikaingia kazi ya kujifunza kushona nguo. Baada ya kuhangaika huko na huko kukosa kuendelea na elimu ya juu, niliingia kwenye kazi ya kushona nguo. Toka mwaka 90 nimekuwa fundi rasmi mpaka leo hivi. Baada ya kushona kwa muda huo wote, hivi sasa nimebahatika kupata nyumba moja, mke na watoto watano. Wengine walishamaliza kusoma na sasa wengine bado nawaendeleza mambo ya kusoma. Kwa ufupi ndio taarifa yangu hiyo hapo.
Ulijifunza wapi? Labda
Hiyo elimu ya ufundi nilijifundishia huko kwa Masasi. Nimekuja hapa Dar es Salaam nikiwa nimeshakuwa fundi tayari.
fundi, uliingia Dar es Salaam na tayari ulishakuwa fundi. Nani hasa aliyekufundisha mpaka ukawa fundi akasema sasa unaweza kwenda kuendelea na kazi zako huko Masasi? Labda mjomba, shangazi, nani nani, ama ulienda chuo?
Mzazi wangu alinipeleka kwenye chuo kidogo binafsi cha kwenda kujifundisha kushona.
Chuo hicho nakikumbuka labda?
Hicho chuo sasa hivi kimeshakufa kwa sababu kilikuwa cha mtu binafsi, hakitambuliki kiserikali.
Kitambuliki.
Kiserikali.
Ulivyofika hapa Dar ulifikia wapi labda, na shughuli zako zilianza rasmi vipi?
Nilifikia Chang'ombe polisi na pale pale kulikuwa na sehemu kidogo tunashona shona pale. Baadaye nikatoka nikaenda kiwanda cha nguo pale karibu na VETA. Kwa hiyo pale nilishona shona sana pale.
Na ulivyofikia hapa Dar es Salaam tayari umeshakuwa fundi, ni kazi gani hasa ulikuwa unazishona? Nguo za watoto, labda wakina mama, labda viwandani?
Kwanza nilipofika kiwandani kwanza kwa nashona nguo zile za tenda. Baadaye baada ya kutoka pale kuja kuingia kwenye huku viwanda vidogo vidogo, ukawa nimejiingiza kwenye kushona nguo zingine za kiume na za kike na za watoto. Kwa hivi sasa mimi nashona nguo za aina zote, mpaka nguo za harusi nashona, nguo za kike, za kiume, suti zote hapa zinashona.
Sasa Safari yako umesema umepata nyumba moja. Tuelezee sasa pale kwa kiwandani ndo palikupa mafanikio ama ulivyotoka ndo ulipata mafanikio?
Baada ya kutoka kiwandani nilikwenda kwa mtu mmoja alikuwa amefungua kiwanda Sinza, nikaenda kufanya naye kazi kule, nikatoka nikaenda kufanya kazi Kariakoo. Kwa hiyo sasa nikawa nimechanganya changanya kutokana na ile kwenda kwa mafundi aina mbalimbali, nikawa fundi hodari wa kushona nguo zote.
Umechanganya changanya. Ulitumia muda gani hasa mpaka useme mafanikio haya hapa? Tangia ulivyoingia kutoka Mtwara mpaka hapa Dar es Salaam, ulitumia muda gani mpaka kupata mafanikio ya nyumba?
Ilinichukua kama miaka 8 hivi.
Miaka 8.
Miaka 8 ndio nikapata mafanikio hayo.
Kazi yako ina ugumu kiasi gani ama unasema hapa hii ni changamoto?
Kwa sasa hivi kwa awamu hii ya 5 toka imeingia, hali ya yani kibiashara ya kazi ya kushona imekuwa ngumu kusema ule ukweli. Wateja wamepungua sana, na hususan wa China baada ya kuwa wengi kutuletea nguo zao, wale wametuvunjia soko kubwa sana kwa sisi mafundi cherehani.
Kwa nini unasema Wachina wamekuvunjia ni soko?
Yaani wa China wameleta nguo nyingi sana hapo wanauza kwa bei rahisi. Kwa sasa sisi mafundi hatushoni nguo tena sasa hivi.
Kwa nini unasema awamu ya tano? Kwa sababu na imani ulivyokuwa unafanya kazi mara ya kwanza na sasa hivi ni kazi hii hujabadilisha. Kwa nini unasema awamu hii ni ngumu sana?
Yaani awamu hii hapa toka imeingia madarakani hali imekuwa ngumu na mzunguko wa pesa umekuwa mdogo kabisa. Hata mafundi hatupati kazi za kushona za kutosha. Ilikuwa kwa siku sikose kupata shilingi 100,000 kwa siku. Nimekosa kabisa mpaka ndio 50,000 kwa siku. Hivi sasa napata mpaka shilingi 2,000, 3,000.
Kwa siku, mpaka kwa siku unapata 2,000.
2,000 narudi nayo nyumbani. Imagine mimi na watoto watano sita, narudi na shilingi 2,000 nyumbani.
Kodi hapa umepanga hapa na umesema unapata 2,000, inakukidhi katika mahitaji yako ambayo
Hapa ndio nimepanga. Sio kila siku napata 2,000, siku naweza nikapata shilingi 5,000, siku nyingine naweza nikapata shilingi 20,000, siku nyingine napata 3,000.
Lakini fundi, kuna bado watu wapo nyumbani wamekaa, angalau basi naweza nikasema hata wewe unajishughulisha, lakini bado kuna watu ambao hawafanyi kazi, na ndio maana hata rais wetu anatuambia tuendelee kufanya kazi, kuendelea kuwapa moyo hata watu ambao wako nyumbani. Wewe kwa upande wako, wale watu ambao wapo tu hawajishughulishi unawaambia nini?
Mimi nawaambia watu kama hao waache hiyo tabia, kwa sababu sasa hivi wasichague kazi. Kama kauli mbiu ya mheshimiwa anavyosema kwamba hapa kazi tu, basi kazi yoyote hata ya kufukua mifereji, kuzoa maji machafu ya taka kule, wakafanye kazi yote ili mradi wapate riziki.
Sasa hivi ulishawahi kukaa chini kuona kwamba hii kazi labda kipato chake cha kawaida, ulishawahi kuwaza labda kubadilisha biashara, au ulishawahi kuwaza mandhari ya kazi yako hapa, labda nishone nguo za watoto nyingi niweke au nifanye nini? Ulishawahi kuwaza kitu kama hicho?
Hicho kitu nimeshawaza hata kuchukua mkopo pia, lakini nafikiria kwanza nitafute kwanza mtaji. Kipata mtaji nitafanya hiyo kazi ya kushona nguo.
Kwa nini sasa mpaka leo usichukue mkopo na ukafanya angalau ukaboresha kile kitu ambacho unakipenda?
Mkopo ninashindwa kuchukua kutokana na income ya mapato hapa kazini kwa siku, bado inanisumbua kutokana na familia nyumbani nilionayo. Naweza nikachukua mkopo nikashindwa kurudisha. Sasa isije ikachukuliwa virehani vyenyewe vyote, alafu na mimi tena nikaanza ikawa mtihani.
Ikawa mtihani. Sasa hivi tunaona kwamba bado kuna wamama wanajishughulisha shughulisha masokoni, mawapi. Vipi lakini wale wamama ambao unakutana nao, watu kama wale wamama wamekuwa wengi sana sokoni, wewe unaona hali hii iko kwa namna gani? Ni kukosa kazi wanaume nyie, ama ni kutaka kuheshimu ile kauli ya rais?
Wamama wengi wanafanya kazi kutokana na hali ngumu, kutokana hali imekuwa mbaya kiuchumi, pesa mitaani hakuna, watu wanafanya biashara wanafilisika, mitaji watu wanakopa mitaji na kufa. Sasa mtu anaingia kufanya kazi aina yoyote ile, hata ya kuzoa maji ya taka twende tu, ili mradi apate riziki, lakini hali ni ngumu sana.
Tanzania viwanda, ukisikia hivyo unapata picha gani?
Tanzania ya viwanda, kama viwanda vingekuwepo kwa wingi vingetusaidia.
Ina maana hakuna viwanda?
Hata sisi mafundi, hata mafundi sisi wa kushona nguo, viwanda vilivyopo vichache havitoshelezi kutokana na watu ni wengi, viwanda vichache. Kwa hiyo havikidhi haja. Wasiokuwa na kazi ni wengi na ambao wenye kazi ni wachache. Wasiokuwa na kazi ni wengi. Kwa hiyo viwanda kama vingekuwa vingi vingetusaidia. Na watu wangepata ajira kama viwanda vimefunguliwa vya nguo, labda nguo zingekuwa nyingi madukani na watu wangenunua nguo, wangeshona nguo, na hata na sisi mafundi labda tungepata kazi na sisi.
Kwa gauni ya kawaida tu mtu anataka gauni ndefu labda mikono mirefu, huwa unafanya kiasi gani?
Hiyo nguo inaanza shilingi 20,000.
20,000.
Kama ikiwa na laini inakuwa na 25,000 mpaka 30.
Lakini fundi, kuna ile tabia ya mafundi nyie kulalamikiwa na watu kwamba mnawasumbua watu. Kwa nini inakuwa hivi? Tatizo nini hasa?
Mimi kwa kweli mafundi wenzangu wenye tabia kama hiyo, mimi huwa mafundi wenzangu
Kwa nini mafundi wenzako? Kwa nini? Kwa sababu nikisema hivyo ina maana Yaani mnawekwa wote katika kapu moja. Wa mafundi kama mafundi wana tabia ya kuchelewesha nguo, au mtu akija nguo yake haishoni kama vile ambavyo yeye ametaka. Kwa nini inakuwa hivyo?
Wenye tabia namna hiyo hata mimi kwa kweli sipendi, kwa sababu mimi mwenyewe sina tabia kama hiyo hapo. Lakini nimefanya uchunguzi wangu kidogo, nimegundua hata mafundi wenyewe wanachelewesha kwa makusudi. Kwa mfano, mtu anakuja na material yake pale, anasema na kitambaa changu hiki hapa, gharamia kila kitu. Fundi anatoa pesa yake ya kula na mke wake na watoto nyumbani, anagharamia kutia vifaa kwenye ile nguo. Mteja haonekani miezi 6, miezi 4 mpaka mwaka. Fundi anakaa na ile nguo, mwisho anaitia kwenye kapu, mwenye nguo yake haonekani. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa bado kuna matatizo pande zote mbili. Fundi anaweza kuwa na matatizo, lakini na wateja pia vile vile ana matatizo.
Sawa, mtazamaji wa An-Nur Online TV, tupo maeneo ya Ilala tukiendelea kuongea na ndugu yetu hapa, Bwana Paulo, ambaye anatuelezea sasa hivi hali ngumu, wateja hawapatikani, hali ngumu, anapata hata 2000. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza kwake kwamba tusikae nyumbani hata kama kuna hali ngumu, unatakiwa uende kuzibua hata mifereji. Unatakiwa ujishughulishe, sio kama hali ngumu ukae nyumbani ukasema kwamba mimi basi hakuna kazi. Kuna kazi nyingi sana, na ukiendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu pia kuna kipindi kinaitwa Pesa si Mtaji. Unajiuliza pesa si mtaji kivipi? Utapata mafunzo mengi mtazamaji, kupata kujua kwamba pesa si mtaji. Unakaa nyumbani unasubiria pesa, lakini unaambiwa pesa si mtaji. Mtaji nguvu, afya na pia uaminifu. Ukiwa navyo hivyo vitu inakuwa ni nzuri sana, na unapata kujua pesa si mtaji kivipi, na utainuka na utatoka nyumbani kwako kwenda kutafuta riski. Bado tuko na Paulo, tunaendelea kuongea naye na kubadilishana mawazo kuhusiana na kazi yake hii. Paulo,
Naam.
lakini sasa hivi kuna shughuli nyingi sana watu wanafanya. Utakuta kuna birthday, mtu anaweka sare. Utakuta mtu hadi kuachwa anaweka sare. Utakuta mtu labda kumpelekea sijui beseni rafiki yake, ndugu yake, bado anafunga sare. Lakini wewe unasema hali ngumu, hizi shughuli zote ina maana kwako hawafiki watu kama hao.
Yaani wanakuja mara chache sana.
Lakini wanakuja.
Wanakuja mara moja moja, na wakija wanakuwa sio wengi, wanaweza wakaja kama wawili, watatu. Sasa mwezi mzima wamekuja watu watatu, wakachona labda bei ya shilingi 10,000 10,000 au 15 15. Unapata labda 15 15 kama mara tatu shilingi 45,000. Sasa we mwezi mzima umepata 45,000. Matatizo ni mengi kuhusu hiyo ya huko nyumbani. Hiyo pesa haiwezi kukidhi.
Kwa hiyo wewe tukiangalia ushauri wako sasa kwa serikali sasa, unasemaje kwa upande wako wewe na kwa jamii kwa ujumla, unaiambia nini serikali ya Tanzania?
Mimi serikali inaishauri kwamba iongeze ajira na watu wasiokuwa na kazi utafutwe mfumo fulani hivi, yani kwamba ajira ziongezwe. Zikishaongezwa ajira, wanaofanya kazi wawe wengi. Kwa hiyo hata mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa kidogo. Kwa hiyo hata mafundi sisi wengine ambao tunalala usingizi tutakuwa hatuwezi kulala tena. Ina maana ongezeko itakuwa kubwa.
Inafika kipindi unalala kabisa hapa.
Unalala usingizi kabisa.
Kazi hakuna.
Kazi hakuna.
Lakini fundi, hujawaza kwenda angalau kuomba viwandani kufanya kazi kule?
Kwa taaluma yangu nilionayo mimi siwezi kufanya kazi kiwandani.
Kwa nini?
Mimi ni fundi mkubwa, siwezi kufanya kazi kiwandani. Nahisi kama ufundi wangu utapotea moja kwa moja.
Asante sana. Fundi, umesema kwamba nikirudisha nyuma kidogo kwamba wewe umekuja Dar es Salaam tayari fundi.
Ndio.
Tunataka kujua sasa wewe kama wewe kwa nafasi yako unaitumiaje kutaka kujua wenzako au watu ambao wanataka kuwa kama wewe, unawafundisha ama umejiwekea utaratibu gani?
Swali lako ni zuri sana. Miaka ya nyuma kidogo nilisha kupata wanafunzi kama watatu hivi. Huyo mmoja yuko Botswana hivi sasa ni fundi.
Na wawili wako hapa hapa. Nao wanaendelea, lakini kila nikikutana nao wanalalamika hali ngumu.
Huyo alokuwa hadi Botswana.
Huyu alipo Botswana anafanya kazi vizuri, kishajenga nyumba yake huko Mbagala tayari, kishamaliza.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa bado hujapata watu ambao wa kuwafundisha.
Kwa hivi sasa hapa sijapata mwanafunzi. Kila mtu anakuwa sasa hii kazi anaiona ngumu.
Na huwa unafanya kwa pesa ama unawasaidia tu?
Hapana, wanajifunza kwa pesa. Wanajifunza kwa pesa, sio bure.
Wanajifunza kwa pesa? Kama kiasi gani hivi?
Shilingi 30,000 kwa mwezi.
30,000 kwa mwezi. Au mpaka mtu atakapojua pale.
Sasa kama mpaka ajue itategemea na yeye nguvu yake ya pesa iko vipi.
Ama uelewa wake.
Kama miaka miwili au uelewa wake wa haraka.
Mfano kama mfano kama wiki mbili mtu anajua.
Wiki mbili hawezi kujua kwa wiki mbili.
Hawezi kujua.
Hata alikuwa na kichwa cha namna gani hawezi ndani ya wiki mbili.
Kwa hiyo na wewe ina maana hapo kwa faida unapata faida ya wanafunzi, faida ya wanafunzi ipo.
Ya wanafunzi ndio unaweza kupata faida.
Nataka kujua kwa nini unawachangisha watu ambao unakuja kuwafundisha.
Fundi mwanafunzi anapokuja kutaka kujifunza ni lazima umchukulie hiyo pesa, kwa sababu kwanza anakuwa mharibifu wa mashine. Hiyo moja. Akishakuwa mharibifu wa mashine, na maana sasa mimi nabidi niende dukani nikanunue spare nije nifunge kwenye mashine ili aweze kujifunza vizuri.
I see. Kwa hiyo wanaharibu.
Hiyo moja. Pili inabidi nikatafute vitambaa dukani vya kujifunzia, vya kumpa kwa ajili ya kujifunza yeye. Kama kukata, kushona, siwezi hizo gharama hizo zina kama anajilipia yeye mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana hizo gharama kama anajilipia tu. Sasa na mtazamaji wa An-Nur Online TV, tulikuwa na fundi hapa Paulo ambaye ametokea Mtwara, amekuja Dar es Salaam 90 na tayari ameshakuwa fundi na harakati zake zikaanzia hapo. Tumeongea mengi, tumejifunza mengi kutoka kwake, lakini kubwa ameshauri serikali ijitahidi katika kutoa ajira na vile vile kuongeza viwanda. Natumai mtazamaji na wewe utakuwa umepata kitu kutoka kwa ndugu yetu hapa, lakini pia amesema hali ngumu na kila mtu anajua hali ngumu kwa kiasi gani, lakini ameshauri mtu usikae nyumbani, jamaa, rafiki, baba, mama, usikae nyumbani kwa kutegemea hali ngumu. Unatakiwa utoke, ujichanganye na ili mradi mambo yaende na maisha yaende. Naitwa Nasra Pembe, mpaka wakati mwingine nikutakie tu kuendelea kutazama An-Nur Online TV. Asante.